From the rising of the sun to the setting of the same, you've been so good to me. I live to worship you. In the fire you walk with me. You came through every rain. You've been so good to me. I live to worship you.
Praise God, hallelujah. Wapendwa, mnasemaje? Mnaendeleaje? Tulikuwa safarini na safari imeendeka vizuri na Mungu yuko pamoja nasi, nasi tunamtukuza Mungu mwenye upendo kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana mara ya tena. Ya bila kukawia, tunasoma kitabu cha Waamuzi 6 mstari wake wa 11 kushuka. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa kati ya Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si yeye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Wapendwa, kipindi hiki ukisoma vizuri na kufuatilia Biblia inayotafsiri, ilifikia kipindi Israeli wanakuwa kwenye shida. Ni kwamba ulikuwa ukilima, muda ukifika wa kuvuna, wa Midian wanakuja wanavuna. Ulikuwa ukitengeneza bidhaa zozote, jembe, mpanga, mkuki, walikuwa wakitengeneza wao, wanakuja kuchukua, wanabeba. Kwa hiyo Israeli imeishi kama watumwa. Kwa hiyo mtu alikuwa akitaka, akivuna, anajificha. Walikuwa wanachimba mashimo, wanaenda kujificha huko, maisha yana uhuru. Hapo wakajawa na mawazo mengi, wengine wanalia, wengine wanakosa tumaini. Gideon mwenyewe alikuwa amejificha, lakini mahali alipokuwa anajificha, malaika wa Bwana akamtembelea. Oh my God, sikia hiyo. Wakati alikuwa anajificha, anajificha, anaogopa wa Midian, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Ni kama wewe naweza nikakwambia kulingana na yale unayoyapitia, nakwambia Bwana anaenda kutenda muujiza, Bwana anaenda kukuinua. Unasema hivi, Bwana anaweza kutendaje nyakati kama hizi? Hali imekuwa ngumu. Sikia nikwambie mpendwa, mtazamo wa Mungu si wa binadamu na mawazo yake si kama ya kwetu. Wakati wewe umeona mambo yamekwisha, ndipo mpango wa Mungu unakuwa kamili na ndipo Mungu anakuwa anaandaa kuyatenda makuu. Oh my God, hallelujah. Am I communicate here? Am I talk to somebody here? Oh, akamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Unajua mtu kujificha, adui ambaye yeye anawazidi nguvu, anakimbia watu ambao wamewazidi nguvu. Ndivyo ilivyo leo. Walio ndani ya Yesu wana nguvu kuliko za Ibilisi. Anasema, nimeona shetani ameanguka kama radi, ninawapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na uwezo wote wa ule ibilisi, na hakuna jambo litakao wazuru.
Kwa Yesu amesema kwamba hakuna jambo litakao wazuru, amewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, lakini ukiyapitia mambo magumu unamlalamikia Mungu, unalia kwamba Mungu hawezi, kulingana na situation unazoziona. Sikia, unaoyaona ni tofauti na mawazo ya Mungu, unaoyafikiria ni tofauti na fikira za Mungu. Yale watu wanaokuambia ni tofauti na yale Mungu anayozungumza. Kwa hiyo Gideon alikuwa na habari za kwamba Wamidiani wamewatesa. Alikuwa na habari ya kujiona yeye ni mtumwa, ni kuishi anajificha. Lakini Mungu akimtazama anaona yeye ndio ukombozi wa Israel. Mungu akimtazama anaona yeye ndio shujaa wa kukomboa taifa hili. Kati yetu kuna watu wamelala wakati Mungu aliwatia ndani moto wa maombi wa kukomboa nchi zetu. Kuna watu wamelala wakati Mungu amewapa kipawa cha kuhubiri, cha kuwafungua watu. Wengine wetu walichokuwa wanataka kwa Mungu ni kuolewa, wengine walikuwa wanataka kazi, wengine walikuwa wanataka pesa, nyumba, gari. Walipovipata wakasema tumemaliza, wakakaa. Sio hayo. Kuna pengine Mungu anapokutaka. Kuna nyingine hatua Mungu anataka kukuingiza. Kuna nyingine hatua Mungu anataka kuingize. My God. So kwa hiyo jitazame kama jinsi Mungu anakutazama. Sometimes ingia hata kwenye kioo. Mtazame yule mtu unayemwona kwenye kioo, mwambie Bwana anakutazama tofauti na wewe unavyojiona. Mwambie, ongea naye, mwambie you my friend, Mungu anakutazama tofauti wewe unavyojizani, unavyojiwazia. Mbona mi? Mungu kuna mtazamo alionao kwako wewe huelewi. Kuna mtu leo anafanya kazi wakati hajaitiwa kazi kama hizo. Alitakiwa kuwa kiongozi, alitakiwa kuwa bosi, alitakiwa kuongoza wengine, alitakiwa kutoa kazi. Kuna mtu leo anaishi maisha ya utumwa wakati yeye ndo alitakiwa kuwa msaada wa familia. Lakini Bwana akamtuma Bwana akamtuma malaika amwendee Gideon, akamwambia Bwana yu pamoja naye, e shujaa. Mimi nimetumwa, sikukwambia Bwana yu pamoja naye, kwambia Bwana anatembea ndani yako. Wewe na Bwana ni kitu kimoja. Simama, ushindi uko pamoja nawe, ushindi wa Bwana uko pamoja nawe, usiogope. Bwana anaenda kuonekana. Hayo aliyokusimamia unayo uwezo kuliko hayo. Hayo hicho kinachokupiga vita una nguvu kuliko hicho. Kama ni maisha, kuna watu wana hofu ya maisha. Kuna watu wana hofu ya kuishi, anasema nitaishije? Bwana anajua kwamba we ni zaidi ya hiyo situation unayoipitia. Mwingine ananiambia nimeomba Mungu sana, mbona sijaona anatenda? Oh, nimeomba Mungu, mbona sijaona anafunguliwa? Nimeomba Mungu, mbona sijaona jibu? Sikia nikwambie mpendwa wangu, hata Gideon ndio jibu amesema, lakini Bwana akamwambia wewe shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Na mimi nimekuja kukwambia Bwana yu pamoja nawe, yuko ndani yako, ushindi uko na wewe. Simama leo kwa hiyo ushindi, na hili neno Bwana lileta kwako. Simama kwa mamlaka. Leo tunaenda kupiga chini kila ngome ziliyotushika. Leo tunaenda kupiga chini kila mamlaka aliyotuinukia katika jina la Yesu. Ninasimama kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ninasimama kwa uwezo niliopewa na Mungu. Kila uwezo uliokukandamiza, roho ya hofu inakuonesha hutafika popote, naivunja katika jina la Yesu. Maisha ambayo yalikushikililia yanasababisha Mungu hana nafasi kwako. Huna muda wa kumwabudu Mungu, huna muda wa kumtukuza Mungu. Hiyo roho ninaipiga ikakuachilie. Natangaza uhuru. Let be freedom in the mighty name of Jesus. I speak freedom over your life. Natangaza uhuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ushindi wa Bwana utembee na wewe, ushindi wa Bwana utembee na wewe katika jina la Yesu. Leo angushe hiyo ngome iliyokufunga, inakuonyesha kwamba hakuna mahali utakapofika, inakuonyesha kwamba wewe Si kitu. Angusha hiyo ngome inayokuonyesha kwamba Bwana hakujali. Bwana anakujali, bali muda wake ndio wa muhimu. Na mi nimekuja leo kutabiri kwamba this is your season, the season of victory, the season of victory, the season of overcome. Season ya kutoka ndani aliyokukandamiza miaka mingi. Muda umefika. Gideon alikuwa mkombozi wa Israeli, lakini na mimi nakuja kukwambia na wewe, muda umefika ili familia yako ijue una Mungu, ili ndugu zako, marafiki wajue una Mungu. Kila kilichoshikilia familia yako, kilichoshikilia maisha yako, kilichoshikilia wito wako, kilichoshikilia kazi zako, ninakivunja na kibomoa na kiharibu na kiteketeza katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I release the fire to destroy, to consume, to break every yoke and every plan of the enemy. In the mighty name of Jesus, receive victory, receive victory. I prophesy victory, I prophesy victory. Natabiri ushindi juu ya maisha yako, ushindi ndani ya kazi zako, ushindi ndani ya ndoa yako, ushindi ndani ya unayopambana nayo, ushindi ndani ya familia yako, ushindi ndani ya mwili wako, ushindi kwa kila kitu kinachoyahusu maisha yako. Omba mpendwa, ninasikia moto wa maombi. Omba, pray, rakata.